Sasa Uturuki imekataa mahusiano yoyote ya kibiashara na Israel na imefunga anga lake bandari kwa sababu ya Gaza. Uturuki imeweka wazi kwamba sasa haitakuwa na uhusiano wa aina yoyote kutokana na mauaji yanayofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Hakan Fidan ametangaza kuwa nchi hiyo inafunga anga lake, bandari zake kwa ndege na meli za utawala wa Israel na kukataa kikamilifu mahusiano yoyote ya kiuchumi na kibiashara na utawala huo kutokana na vita vyake vya mauaji ya kimbari vinavyoendelea huko katika ukanda wa Gaza, Palestine. Fidan amesema hayo mnamo siku ya Ijumaa alipokuwa akihutubia bunge, alipokuwa akitoa muhtasari wa hatua ambazo Uturuki tayari imechukua dhidi ya Israel au imeanza kuzitekeleza kutokana na mashambulio ya kinyama ya umwagaji damu yanayoendelea kufanywa na utawala huo huko katika ukanda wa Gaza, ambapo yamewaua Wapalestina zaidi ya 63,000. Tumekata kikamilifu biashara zetu na Israel. Tumefunga bandari zetu kwa meli za Israel na hatutaruhusu meli za Uturuki kwenda kwenye bandari za Israel, ameeleza Fidan katika kikao cha dharura cha bunge kilichojadili mashambulizi ya utawala wa Israel dhidi ya Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki amebainisha kwa kusema kwamba haturuhusu meli za makontena zinazobeba silaha na risasi zinazopelekwa Israel kuingia kwenye bandari yetu na ndege kuingia kwenye anga yetu, anasema Fidan. Wiki iliyopita shirika la habari la Reuters liliripoti kwamba mamlaka ya bandari ya Uturuki imeanza kwa njia isiyo rasmi kuwataka mawakala wa meli kuwasilisha barua za kuthibitisha kwamba meli zao hazina uhusiano na Israel na hazibebi mizigo ya kijeshi au iliyo hatari inayopelekwa kwenye bandari za utawala huo wa Israel. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, meli zenye bendera ya Uturuki zitazuiliwa kuingia kwenye bandari za utawala wa Israel. Katika hotuba yake, Fidan aidha amesema Israel inaifanyia makusudi Gaza iwe sehemu isiyokuwa na watu, kuwalazimisha watu wake waondoke. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kadhalika amebainisha kwamba utawala huo unapinga kuibuka kwa Syria mpya na yenye nguvu na kuapa kuwa Ankara haitaruhusu sera hiyo kuendelea na kwamba haitaruhusu Israel kuendelea kuteka maeneo katika Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na Syria na hata katika eneo la ukanda wa Gaza. Israel imetangaza kwamba itauteka ukanda wa Gaza, lakini pia ina imani kwamba itaweza kulichukua eneo hilo na kuwa sehemu katika sehemu za Israel, na tayari imeandaa baadhi ya ujenzi katika baadhi ya maeneo, hasa katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.